Nashukuru sana Mheshimiwa Spika na mimi kupata nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana. Kwanza Mheshimiwa Spika, wazee wetu waliwahi kusema kupanga ni kuchagua. Na kwa hili nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuitenga wizara hii ya mipango na uwekezaji kusimama peke yake na kumpa mtu makini kabisa Profesa Kitila Mkumbo kuisimamia. Mimi ninakuamini Prof, naamini kwamba unakwenda kutuongoza vizuri na kuweka mipango ya nchi yetu vizuri. Mheshimiwa Spika, sensa tuliyofanya mwaka 2022 inaonyesha kwamba asilimia 76 ya taifa hili ni vijana chini ya miaka 35. Na kwa maana hiyo nilitegemea kwamba mipango yote ambayo tunaipanga sasa hivi katika kila sekta kwa asilimia kubwa lazima izunguke, tuangalie changamoto ambayo ni ya kwanza kabisa kwa vijana wa taifa hili, changamoto ya ajira. Mheshimiwa Spika, katika mipango yetu ni muhimu tukawaelekeza vijana kwamba nchi hii inakwenda wapi na wao waendeje. Ni muhimu kwa sababu sidhani kama kuna afya kuliacha kundi hili lijiendee katika karne hii ya 21 kujisupplyze na kuwa na kesho ambayo hawaitambui, kwenda na kutegemea kwamba tutaikuta kesho na tutapambana nayo tutakavyoikuta. Sitegemee hivyo Mheshimiwa Spika. Kwa nini nasema hivyo? Mheshimiwa Spika, katika nchi yetu sasa hivi kuna maeneo matano ambayo tunayaona kulingana na projections zake, kulingana na utashi wa viongozi wetu, kulingana na maendeleo ya sekta hizo, kwamba ni sekta ambazo zitaendelea kuboom kwa miaka zaidi ya 20 mpaka 50 inayofika. Kuna sekta ya utalii, sekta ya viwanda, sekta ya kilimo, sekta ya uchukuzi na sekta ya uchimbaji. Mheshimiwa Spika, nategemea katika mipango yetu tuoneshe namna gani tumejipanga kulielekeza kundi hili kubwa. Kwanza katika namna ya uelimishaji wake kwenda kutakwa mabadiliko yatakayokutana katika sekta hizi, lakini pili kuangalia namna gani tunawagroom kuendana na mabadiliko ya nchi hii katika sekta hizi. Mheshimiwa Spika, leo hii tunaongelea biashara eneo huru la Afrika, ambapo Afrika nzima nchi zaidi ya 50 zinakwenda kuwa na soko la pamoja, soko huru. Lazima katika mipango yetu tuoneshe namna gani vijana wetu tunakwenda kuwa groom kupambana na uhuru huu ili kuweza kunufaika na eneo hili huru la biashara la Afrika. Lakini pia Mheshimiwa Spika, lazima wizara hii tuambie, je, inafurahishwa na vijana ambao wanatoka katika vyuo na vyuo vikuu vyetu leo katika nchi hii? Kama sivyo, je, tunaingiaje katika mpango wao wa kuweza kutuinua na kutuweka sawa ili leo hii tunapokuwa tunaongelea dira ya mpaka mwaka 2050 tuone namna gani vijana tunafika 2050 tukiwa imara. Mheshimiwa Spika, katika taarifa ya profesa anatuonesha kwamba katika namna ambayo amechukua maoni sehemu mbalimbali za nchi hii kwenye dira hii ya mpaka 2050, asilimia 80 ya waliotoa maoni haya ni vijana kati ya miaka 15 mpaka 35. Hii inaonyesha kwanza, moja, vijana wanataka sana sana kushiriki kwenye kushauri namna serikali na nchi yao inavyoenda, lakini mbili, wanapenda na wao wahusishwe kwenye mipango ya nchi hii. Kwa hiyo niombe sana wizara hii katika kupanga mipango yake na namna inavyoshauri sekta mbalimbali isilisahau kundi hili muhimu sana la vijana. Na kwa kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nizungumzie sekta ya kilimo. Leo hii tunaenda, mimi ni mjumbe wa kamati ya viwanda, kilimo, mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Spika, tunakwenda kuzungumzia sekta ambayo tunaitengea zaidi ya trilioni 1 kwenye budget. Lazima tuoneshe namna gani sekta hii inakwenda kutusaidia kuzalisha zile ajira milioni 3 zilizokuwa zimeahidiwa tangu mwanzo. Tuna miradi kama ya BBT. Ningeomba sana katika mipango yetu tuoneshe namna gani tunakwenda kushusha mradi wa BBT kwenda kuwa localized kwenye wilaya na mikoa yetu. Hii itatuondolea sana changamoto na malalamiko ya vijana wengi kwamba wameachwa nje ya mradi huu. Lakini tuna maeneo ambayo yalikwisha kutolewa maelekezo na Mheshimiwa Waziri Mkuu yatengwe kwenye kila halmashauri zetu kuhakikisha kwamba vijana wanapewa maeneo hayo kujiendeleza wao wenyewe. Maeneo haya yatumike kwenye miradi hii ili vijana kwenye wilaya zetu na mikoa yetu waende kunufaika huko moja kwa moja, ndipo tutakapoona hizi ajira milioni 3 zitakapozalishwa. Mheshimiwa Spika, Ni lazima ugani tuuangalie kwa namna tofauti sana. Mimi ninapendekeza tuanzishe mamlaka ya ugani kama tulivyoanzisha TARURA, kama tulivyoanzisha RUWASA, ili kusudi mamlaka hii ishuke mpaka vijijini kwenda kuwasaidia wakulima wadogo wadogo kulima kibiashara na kujiongezea thamani ya mazao wanayozalisha. Hivyo ndivyo ambavyo tunakwenda kweli kukomboa kilimo chetu na kukiweka kwenye value sawasawa na budget tunayoitengea. Lakini pia Mheshimiwa Spika, inabidi tuwekeze kwenye value addition. Lazima tuwekeze kwenye viwanda. Na kwenye hili ni kwisha shauri ndani ya bunge hili tukufu kwamba ni lazima tutoe incentive kwa Watanzania wanaotaka kuanzisha viwanda katika sehemu zingine za nchi hii tofauti na Dar es Salaam na Pwani. Baba wa Taifa alikuwa na maana kubwa sana kuanzisha viwanda katika kila sehemu kulingana na mazao au na vitu vinavyopatikana kule. Ni kitu hatari sana kuona viwanda vyote vya nchi hii almost 80% viko sehemu moja. Mheshimiwa Spika, siku maeneo haya yakipatwa na emergency yoyote, manake uchumi wa taifa hili utayumba kwa kiasi kikubwa. Lazima tuoneshwe mipango, incentive gani mtatoa kwa Watanzania, iwe ni incentive za kikodi, iwe ni mapunguzo ya thamani ya vitu kadhaa, ili kusudi waweze kuanzisha sehemu mbalimbali za nchi viwanda na processing industries, kusaidia wale wanaozalisha kule kule waweze kuona tija ya maendeleo haya ya miundombinu ambayo tunafanya kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Spika, ningependa pia kushauri. Leo hii sisi watu wa kanda ya ziwa tuna ziwa Victoria. Lazima tuone mipango ya kutumia ziwa hili kuondokana moja na shida ya maji, maji ya ziwa Victoria kuanza kuja humu bungeni na kulia changamoto ya maji. Tunalia changamoto kwamba kipindi cha kiangazi hatuwezi kulima, wakati tuna ziwa tunaweza kutengeneza irrigation schemes. Lazima kwenye mipango yetu utupe mpango wa muda mrefu wa kuhakikisha maeneo haya yanazalisha kwa wingi kulingana na rasilimali tulizonazo. Nchi yetu ina zaidi ya 51% ya ziwa Victoria. Lazima tujue ni kwa namna gani tunakwenda kulitumia kukuza uchumi wetu hasa wa maeneo ambayo yanazunguka eneo hilo. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kwenye sekta ya nishati, Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameonesha dhima ya moja kwa moja na nia ya kufanya Watanzania tuanze kutumia nishati safi. Katika hili nampongeza sana. Nipongeze pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na watumishi wote wa wizara kwa skimu walioifanya ya kugawa mitungi ya gesi sehemu mbalimbali. Mimi nipongeze sana. Lakini pia ninawapongeza kwa sababu nimefuatilia katika budget wakati watakayoileta katika bunge hili tukufu, wameenda mbele zaidi kuona namna gani vijijini tutapeleka nishati ya gesi asilia. Leo hii tunagawa mitungi ya gesi, lakini si Watanzania wengi watakaokuwa na uwezo wa kwenda kurefill mitungi ile ikiisha. Ni lazima tutafakari namna gani tutakuwa na uendelevu wa project hii, ikiwa ni pamoja na hasa hasa kwenye jamii za ufugaji. Wao tayari nishati ya kuzalisha hii gesi asilia wanao ya kutosha na gharama yake ni nafuu. Tutenge budget twende tukawekeze huko ili tuwe na uendelevu wa jambo hili. Lakini pia kuna kitu kinaitwa economies of scale. Nilitegemea kwa sababu sasa hivi kuna matumizi makubwa sana ya hii nishati safi, basi walau gharama ya gesi ingeshuka kulingana na matumizi yake makubwa. Kwenye hili ningeomba sana pia kwenye mipango tuiangalie namna gani tushushe nishati hii ya gesi ili wengi waweze kuipata kwa wepesi. Kwa sasa hivi inatumika kwa wingi na kwa economies of scale naamini kwamba tunaweza tukashusha. Tusije tukaishia kumobilize wa Tanzania kutumia nishati safi, lakini tukapandisha faida kwa watu kadhaa tukawanufaisha, wakati tungeweza kushusha na kufanya Watanzania wengi zaidi wakatumia nishati hii. Lakini Mheshimiwa Spika, hoja yangu ya mwisho ni kwenye swala zima la uwajibikaji na utawala bora. Kwenye hili nimpongeze sana Prof kwa sababu katika hotuba yake ameelezea misingi 10 ambayo ataisimamia kwenye wizara yake. Msingi namba 8 amesema nidhamu katika matumizi ya fedha za umma. Lakini msingi namba 10 amesema ni kusimamia mipango tutakayoipanga na kutekeleza. Kwenye hili imenipa imani kubwa sana. Nikuombe sana Prof, ili tuweze kufikisha au kufikia kule tunakopanga kufikia, ni muhimu sana tukaimarisha nidhamu katika matumizi ya fedha za umma.
Hivyo tu ndivyo ambavyo tutaweza kufikia huko, kwa sababu tukiendelea kupanga mipango mizuri lakini fedha ambazo zinaenda kutimiza mipango hiyo hazifiki kule zinakotakiwa, ninaamini tutakuwa na ukwamaji mkubwa sana wa mipango hiyo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana.